Habari za weekend mwanafamilia wa michezo, habari za weekend mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Asante kwa wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha, na asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu siku zote kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa, nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, hapo jana kisasi kimelipwa, hapo jana haki imetendeka, hapo jana mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu umeweza kuonekana. Ndivyo ambavyo wanasema huko katika mitandao ya kijamii baada ya kile ambacho kimemkuta Mamelodi Sundowns akiwa tena nyumbani kwake Loftus Versfeld. Kama unakumbuka vizuri kile kilio ambacho wananchi walikuwa wakikilia baada ya kudhulumiwa goli lao halali la mwamba kutokea Ouagadougou Stephane Aziz Ki, mpira ambao ulionekana kabisa kuingia golini, lakini mwamuzi wa mchezo ule akakataa kata kata kuwa halikuwa goli ya halali baada ya kupata maelekezo kutoka katika chumba cha VAR, jambo ambalo lilisababisha Young Africans kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Na hivyo jana wao wanasema ya kuwa kisasi kimelipwa na haki imeweza kutendeka, wamefurahi kinoma noma. Hii imekuja baada huko nchini Afrika Kusini hapo jana katika uwanja wa Loftus Versfeld mjini Pretoria, Mamelodi Sundowns ilishindwa kutumia vyema fursa ya kucheza katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Esperance Sportive de Tunis na kukubali kichapo cha goli 1-0 na hivyo kusukumizwa nje katika michuano hiyo kwa jumla ya mabao 2-0 kufuatia kichapo cha bao 1-0 ambacho alikipata kule nchini Tunisia katika mchezo wa mzunguko wa kwanza. Rahel Boshiniba ndiye aliyewazima Mamelodi Sundowns kwa bao safi la kipindi cha pili na hivyo kuhitimisha safari ya wasauzi hao katika michuano hiyo baada ya kuvuka kwa utata kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans kutokea hapa nchini Tanzania. Bana, hicho ndicho ambacho kilitokea hapo jana. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns safari yao katika michuano hiyo ya klabu bingwa hata haijafika mbali baada ya kuvuka kwa utata dhidi ya Young Africans, na jana wao wakaondolewa katika michuano hiyo. Kwa hiyo furaha ni kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans na kuona kana kwamba haki imeweza kutendeka upande wao. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Story nyingine zaidi nyingi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.